Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni mengi, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana. Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline bwana ni kuhusiana na habari hii hapa bwana. Hii inahusiana na jambo ambalo limetokea hivi karibuni, ambapo kiukweli tunaweza kusema kwamba limewaacha watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu ni vitu ambavyo sio vya kawaida bwana. Hii inamhusu mwanadada Kajala Masanja, lakini pia vile vile inamhusu mpenzi wake Harmonize Konde Boy.
This is a long road.
Bwana Harmonize na Kajala tokeo walivyorudiana bwana, wamekuwa wakitrend kama kila mtu anavyojua kwamba ni moja kati ya kapo ambazo huwaga zinasumbua kweli kweli huko mtandaoni. Na hivi karibuni bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba tokea Harmonize na Kajala walivyorudiana bwana, walikuwa wamekaa kimya, nadhani kila mtu anajua hilo, lakini baada ya kukaa kimya bwana, tukaona wakarudi mtandaoni na wamerudi kwa spidi kweli kweli.
Reach tomorrow, feel adventurous.
Utakuwa unakumbuka kipindi kile ambacho baada tu ya hawa wawili kurudiana wakaenda kuvishana pete Zanzibar kwenye boti, ni kwamba wakakaa kimya na watu wakaanza kuhisi kwamba huenda hawa wawili bwana wameshatengana kwa mara nyingine, lakini kumbe mambo wala hayakuwa hivyo. Ni kwamba bado walikuwa wako penzini na walikuwa wanapendana, lakini kubwa zaidi ni kwamba waliamua tu wenyewe wawe low key. Unajua bwana, maisha haya ni maamuzi tu, nadhani wenyewe walikuwa wameamua wafanye vitu vyao low key, yani bila kuweka vitu mtandaoni, lakini hilo swala naona limeshindikana. Imebidi wayaanike tena mapenzi yao mitandaoni, na kila kitu ambacho wanachokifanya almost daily lazima tupate update kupitia mitandao yao ya kijamii.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Na ni kitu ambacho Watanzania wengi ambao wanafuatilia hizi story mitandaoni wanapenda. Au bwana, ni moja kati ya kapo pendwa kabisa hapa Bongo, ni moja kati ya kapo ambazo zinafuatiliwa kweli kweli, yani wako na influence ya hali ya juu. Kama ni nyota bwana, hawa wako nayo haswa. Na kiukweli ukitazama utaona jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa yuko very close na Kajala. Harmonize amekuwa yuko na ukaribu mkubwa sana na Kajala Masanja. Maana kila posti sasa hivi ikiwekwa mtandaoni lazima itakuwa inamhusu. Yani wapo kama Harmonize akiposti basi lazima itakuwa ni posti inayomhusu Kajala, na the same pia kwa upande wa Kajala, kama akiweka posti zake, lakini katika hizo posti lazima kutakuwa kuna posti ambayo inamhusu mpenzi wake ambaye ni Harmonize Konde Boy.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Yeah, so at the end of the day ni kwamba hii ni moja kati ya promotion strategy ambazo Harmonize huwaga zitumia na huwaga inasababishaga mafanikio makubwa sana katika upande wa mziki wake. Na actually hivi karibuni inasemekana kwamba kuna project nyingine ambazo Harmonize anazileta, na ndio maana tumeanza kuona madrama drama yamekuwa ni mengi huko mtandaoni kati yake yeye na Kajala, jambo ambalo wadau wanasema kwamba bwana, kumekucha, Konde anakuja na kitu kipya na watu wengi sana wamekuwa very excited. Lakini ukiachana na hilo, mambo mengine mengi sana kuhusiana na mahusiano ya hawa wawili yamekuwa yakitrend, yani yamekuwa yakimake headline huko mtandaoni. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali wamekuwa wakishindanisha mahusiano haya ya Harmonize na Kajala ya kipindi kile cha mwaka 2022. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka hii kapo bwana, mnamo mwaka 2022 ilikuwa ni ya moto kweli kweli, lakini pia cha kupendeza zaidi wakaja wamerudiana, hii ni 2026. Watu wanauliza kwamba je, kipindi kile Harmonize na date na Kajala mnamo mwaka 2022 ukilinganisha na sasa hivi 2026 walivyorudiana tena, ni upande upi, ni nyakati ipi walikuwa wa moto zaidi?
Maybe the thunder won't even let us breathe.
Hayo Ni maswali ambayo wadau na mashabiki wa mambo ya mitandao ya kijamii hususan kapo hii ya Harmonize na Kajala wamekuwa wakijiuliza na kujadili huko mtandaoni kadri ya siku zinavyozidi kwenda na wanavyozidi kushuhudia penzi hili la Harmonize na Kajala linavyozidi kushamiri kila siku. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kubwa zaidi ambalo nataka nizungumze leo ni kuhusiana na hii habari hapa mpya kabisa kumuhusu Harmonize na Kajala ambayo bwana imemake headline siku hii ya leo. Yeah, so bwana, huko mtandaoni kama umepita basi utakuwa umekutana na hizi picha ambapo bwana katika hizi tunaonekana Harmonize Konde Boy akiwa yuko na Kajala, lakini upande wa pili bwana kuna picha nyingine ambayo picha hii bwana inamuonyesha Harmonize akiwa sorry, hii picha nyingine upande wa pili inamuonyesha bibie Kajala akiwa yuko amevaa nguo, amevaa kitopu chekundu na suruali nyekundu, lakini tumbo lake likiwa liko wazi, na kitu ambacho kimecatch attention zaidi katika picha hii ni kwamba Kajala anaonekana ni mjamzito.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Maybe the thunder.
Bwana, kwa kifupi ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana huko mtandaoni, na sababu kubwa ambayo imewashangaza ni kwamba ni jambo ambalo watu walikuwa wa expect anytime soon kwamba Kajala atapata ujauzito wa Harmonize. Wengine wamefurahi sana kuona muujiza huo, lakini wengine wanadai kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Kajala umri wake umeenda. Wadau wanasema kwamba huenda muda wake wa yeye kupata ujauzito umeishapita. Umeona bwana, kwa hiyo swala la yeye kuonekana mjamzito linawezekana likawa sio kweli. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Picha hiyo imeibua mzozo, mjadala mzito huko mtandaoni, ikiwa baadhi ya page zikiwa zimeisha kuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana Kajala ni mjamzito huko hivi. Wengi wanatambua kuwa Kajala Masanja tayari ameisha nasa ujauzito wa Harmonize. Soon Harmonize ataanza kuitwa baba na Paula atapata mdogo wake. Wadau wamekuja kuripoti hivyo katika baadhi ya page ambazo zimeposti hizo picha.
I wanna take it up.
Lakini kikubwa zaidi ni suala la comments. Bwana, wadau kwenye comment section kila mtu amekuja kuzungumza la kwake. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana, vizuri sana, inapendeza. Kuna mtu mwingine amesema bwana, hiyo ni AI. Kwa mtu amesema bwana, hiyo mimba labda ya upepo. Kwa mtu anasema, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana Amara amepata baba mdogo wake au mama mdogo wake. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Amina ikawe heri. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hiyo mimba ni AI jamani, watu wameedit. Kwa hiyo kuna watu hapa bado wamekuwa na wasiwasi wakiwa wanahisi kwamba picha hii bwana ni picha ya kutengenezwa na artificial intelligence, yani ya AI.
This is the moment.
Kuna wengine hapa wanasema kwamba bwana Marioo amepata shemeji, inapendeza kama kweli wakizaa hawa wawili. Kuna mwingine anasema bwana kakumbwa na nini tena? Kwa anasema kwamba bwana azae tu. Kuna mtu hapa ameandika ni jambo zuri, kwa hiyo tusubiri tuone anko. Bwana, hizo ni comment, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.